Yani anyway, karibu sana Dar Mjomba katika Mambo Mseto. Welcome to the show.
Nashukuru sana Tuva, asante sana Selly Kadot.
Aha.
Nashukuru sana.
Karibu.
Umekuwa kwenye vichwa vya habari na mojawapo ya kitu ambacho kimepelekea kuwepo kwenye vichwa vya habari ni kisa ambacho kilikuwa kinazungumziwa hivi karibuni.
Yeah.
Labda itakuwa vizuri kwanza tunapokukaribisha kwanza utuambie kuhusiana na kitu ambacho umekuwa ukifanya, pilika ambazo umekuwa ukifanya, na leo kilichokuleta ni kuja kuzungumzia kuhusiana nini na nini na nini.
Kwanza kwa sasa nimekuwa tu nalala na kunywa supu kwa sababu ya pale nimetoka. Kwa hivyo
Jela. Jela eh?
kwa sababu ya jela nimekuwa nimefungwa kwa miezi 4.
Eh. Uh-huh.
Miezi 4 na nusu kama 5 tuseme, sababu pia nilikaa rumande mwezi mzima.
Aha.
Kwa hivyo baada ya kutoka mimi ndo namaliza mwezi na nusu nje. Kwa hivyo muda mwingi saizi nalala na kunywa supu na kula matunda. At least ni gain kidogo.
Aha. So leo kilichokuleta hapa ni kwa mukhtasari tu.
Kuna vitu nimepitia nikiwa jela na nilikuwa nahisi tu ni mzuri ni express na wimbo wangu mpya, na watu wengi wanashindwa vitu, watu wamekuwa wakiongea na mimi sijibu kitu yote na siongei, hata kwa mtandao sionekani.
Aha. Aha. Eh.
Lakini imefika wakati na nimeona leo kwa Mambo Mseto nifike na ni express labda yale nimeona na yale nimepitia through muziki.
Ah. Okay, so mimi nitaanza kwa kutaka kujua kitu kimoja kwanza.
Kosa lilikuwa lipi?
Ulikuwa umekosea wapi?
Mhm.
Najua watu wengi ukweli na Mungu anaona nikisema hii ni kweli na sijajibu hii maneno imekuwa mengi.
The truth about what really happened.
Nakumbuka last time nikiwa tuko studio na Garden Angel wakati tunafanya kazi yetu, pia akaniambia mambo mengine, tulikuwa live watu wakaona. Kwa hiyo kila mtu ako na story yake, lakini kitu kilifanya ni mimi, mtu alikuja akanipatia pesa, ilikuwa ni 50,000, akaniambia tufanye collab na nilipe studio na hiyo pesa, kwa sababu mimi ningeweza maybe kwa access ma producer wale labda yeye wangemlipisha expensive. Lakini baadaye akakuja akapata sijui ni mtu wao alikufa ama nini, nadhani kitu kama hiyo. Kwa hivyo akakuwa anahitaji hiyo pesa back, kitu kama wiki 2 imepita. Kwa hivyo na mimi wakati pesa labda nimepata shughuli zingine nimefanya, so akaclaim anataka ile pesa, ameamua hata mziki kwanza asimame juu kuna shida imetokea kwao.
Nani huyo msanii?
Ni jamaa tu mdogo labda ndiye anaanza, anaitwa Ben.
Aitwaje? Ni msanii chipukizi.
Chipukizi kabisa, ndio nadhani hata ilikuwa wimbo wake wa kwanza. Kwa hiyo vile aliitisha hiyo pesa nikamwambia kwa sasa mimi nimebaki na labda tuseme 10,000 ndio naweza ipata kwa sasa. Akaniambia nimtumie, nikatuma, ikabaki hiyo 40 ingine iko wapi? Nikamwambia nimetumia na nilikuwa najua ni mziki, hatukuwa tunajua kuna shida itatokea.
Mhm.
Akaniambia naweza kuja labda tuongee ndio tuelewane vile utanipatia. Nikamwambia wewe kuja nyumbani, alikuwa anajua.
Mm.
Kumbe akija ndo anakuja na mapolisi. Ndio nikajikuta nimeshikwa, nikaandikiwa kesi ya obtaining kwamba nimemnyang'anya mtu,
Aha, kwa hivyo ilisemekana wewe ulishika kwamba umemnyang'anya mtu,
nimemuibia.
Mdaiwa.
lakini pesa ulikuwa umepewa ila zikapata matumizi
Yeye alipa pesa nilikuwa nishapewa tayari tufanye nyimbo, tufanye nyimbo.
50,000. Lakini wewe ulikuwa na mahitaji, pesa ukazitumia.
Nikazitumia, lakini ilikuwa ni nyimbo, hiyo pesa ilikuwa ni mimi nitumie mambo yangu, ni kama kuniambia hii ni appreciation. Kwa hivyo ilikuwa ni ya kulipa ama nini. Studio ilikuwa mimi najua vile naweza nikafanya tukarekodi. Lakini sasa baada ya kupata majanga ndio ikakuwa nahitaji ile pesa, na mimi nikamwambia nimetumia, sasa itakuwaje na tulikuwa tumepanga nyimbo.
Eh. Lakini sidhani kama ukiwa hauna uwezo wa kulipa mtu inaweza kufanya upelekwe jela, especially kama umejicommit kwamba utalipa. What is it, nini ambayo ilipelekea wewe hasa utupwe ndani? Ni kitu gani kilitokea? Kwa sababu naamini kwamba unaweza ukajitetea ukasema kwamba sina uwezo. Mbona inakaa kama ulitenda kosa lingine kubwa?
Hapana, wakati nilisomewa na jaji nikaulizwa kama kweli ulipewa pesa, ndio ama hapana. Mimi siwezi nikadanganya, mimi nimeokoka, nilisema ndio nilipewa. Basi kama unakubali ulipewa, wewe utakaa ndani miezi 8 ama faini ya 100,000.
Aha. So ulipopewa pesa ilikuwa ulichukua kwa lengo la kama ni appreciation ama ilikuwa ni pesa ambazo labda ulidanganya kwamba unafanya kitu fulani ama unahitaji unaweza ukamsaidia kwa kitu fulani ndio ukapewa hizo pesa?
Ni appreciation. Yeye aliniambia wewe nitakufanyia kwa sababu wewe unajua kuandika nyimbo, utanisaidia kuandika hii wimbo. Mimi hata verse yangu ni wewe utaandika. Kwa hivyo ilikuwa ni appreciation tu, yani mjomba shika hii. Studio utajua vile utafanya, wewe najua tunajua utarekodi, wewe kuna uwezo, lakini baadaye akapata majanga.
Mhm.
Ilikuwa ni appreciation, yani ni ile shika hii. Hakukuwa na kitu ya kuna kitu ati namdanganya nataka pesa ama nini.
Inasemekana kwamba kuna mtu alikuwa alijitolea kukupatia pesa Mtu fulani ambaye ni mtu senior kidogo ambaye inasemekana kwamba alitoa pesa akakulipia ili uweze kuachiliwa, lakini pia sijui kitu gani kilitokea. Nikie wazi kuhusiana na hilo.
Hakuna mtu amewahi kutoa pesa ili niachiliwe.
Guardian Angel katika ile live alikuwa anasemaje? Alisema alisikia story gani?
Sitaki kumtaja mtu kwa sasa, lakini kitu mimi naweza nikasema hata huyo mtu senior ambaye unasema, mimi ndo nilimwekea gari mafuta nikiwa ndani. Mimi ndo nilituma mpaka pesa ya mafuta. Kwa hivyo ikisemekana alilipa pesa mimi nitoke na shangaa. Yeye alisign tu mimi nitoke kwa sababu nilishikwa kama sina sweta, niko tu na vest hiyo wakati. Kwa hivyo akasema huyu nataka aende tu nyumbani avae sweta arudi. Na mimi nikaenda nikavaa sweta nikaambiwa rudi, na akasaini akasema usiporudi takutafuta tu.
Inasemekana kwamba ulikuwa mjeuri kwa polisi, kwamba wakati ambapo ulikuwa umetolewa mara kwanza, ulipofuatwa tena kama ulileta ujeuri, kiburi, kwa sababu labda unajuana na watu fulani fulani, na hii ikapelekea hasira kwa wakuu katika polisi, na ndio ikapelekea wewe ku
Kiburi hivi.
Hizi ni stories zinatokea mzazi, mimi naweza sema ni story nyingi zinatokea. Na ndio maana nasema hiyo kuna nyingi tu nasikia, lakini mimi sijai kuwa mjeuri kwa mtu yote yule, na hata mimi mwenyewe kurudi ndani mimi ndio nilijipeleka mwenyewe mwenyewe, sikutafutwa ama nini. Mimi nilichukua time nikaenda na nikaingia.
Ukaenda?
Ilikuwa K Road Police Station. Nilienda paka hapo mimi mwenyewe nikaambia nimekuja jana tulisign niende nivae sweta, nimevaa vizuri nakumbuka. Ndio mimi nimerudi. Ndio akaniambia labda kuna ile kitu walikuwa wanataka lakini ikakuwa haipatikani. Ndio ikabidi tusonge mbele.
Okay, na mbona usingetumia muda huo wakati ambapo unasema ulikuwa unadaiwa 50,000, ulikuwa umetoa 10,000, mbona usingetumia huo muda labda kuchangisha hizo pesa? Maanake najua kwamba ulipoingia ndani ulichangisha zaidi ya hizo. Mbona usingeitisha mchango watu wakusaidie kulipa waweze kulipa hiyo deni, ama kuzungumza na watu wako karibu waweze kusaidia kulipa hilo deni badala ya kusubiri hadi hukumu itolewe?
Nilijaribu, nilipigia watu kadhaa simu, watu wengi sana nilipigia simu, lakini kila mtu
Alikuwa na ugumu wake.
ana mambo yake, wengine wanasingizia corona. Sasa ikakuwa nipambane na hali yangu tu.
Na ndio maana ukaishia ndani.
Hata huyo senior mwenyewe ambaye unasema huyo mtu senior, ni mimi nilimpigia akuje. Ndio maana aliniambia niwekee mafuta nikuje.
Aha. Anyway, bado tutaongelea zaidi, tutaongelea katika awamu ambayo inafuata. Dar Mjomba is right here katika Mambo Mseto wa Radio Citizen. Kumbuka tuko na pesa shilingi 5,000 ambazo tunakupatia, na leo tumeuliza swali rahisi sana. Tumeulizaje?
Uweze kutuambia ni kiungo kipi.